Wabunge wanaoegemea mrengo wa Kenya Moja wanamtaka Waziri wa Afya Aden Duale na afisa mkuu mtendaji wa SHA Mercy Mwangangi kujiuzulu kutokana na ufisadi ambao unadaiwa kutawala mamlaka ya afya SHA. Wakiwahutubia wanahabari, viongozi hao wakiongozwa na seneta wa Nairobi ambaye pia ndiye katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, wabunge hao wamemtaka Duale kujiuzulu katika kipindi cha saa 48 zijazo, la sivyo watawasilisha hoja ya kumbandua afisini mara bunge litakaporejea vikao vyake mwishoni mwa mwezi ujao.
Enough is enough. We now demand for the immediate resignation of Honorable Aden Duale.
Is not a reform. SHA is a grand calculated scam. We have uncovered evidence of deep-rooted conflicts of interest. The government has now resorted to arbitrarily reject claims, punishing facilities that raise concerns about SHA. A clear tactic of intimidation. When you're told that SHA is working, that SHA does not work. As we resume from recess, we want to put together a commission of inquiry so that we get to know how much money has been scammed.
Serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu.